Imepanda, imeenda mpaka 250 na ni kitu ilikuwa 150. Sasa mimi ningeonelea kwamba Ruto akipata vitu kama hizo watupunguzia, sababu tunaumia kama wananchi.
Uchumi imekuwa mbaya, tunataka uchumi irudi kama inawezekana, lakini itawezekana? Kwa nini isiwezekane? Kwa sababu sisi tunafanya kazi hiyo pamoja na wanasiasa, pamoja na serikali. Tunataka serikali ambaye inaweza kutusaidia angalau hii uchumi irudi, ifike kiwango ambao kila mmoja ataweza.
Kitu kama sabuni imepanda, imeenda mpaka 250 na ni kitu ilikuwa 150. Sasa mimi ningeonelea kwamba Ruto akipata vitu kama hizo watupunguzia, sababu tunaumia kama wananchi. Tunaumia kabisa, yani vile hata tunakaa tuko na saizi, hata vile tunakaa hivi, kazi yenye nafanya saizi kama mimi kinyozi yenye nafanya hivi, hakuna customers. Juu kila mtu analia shida shida, na shida iko kweli.
Korokoro saa hii imepanda shilingi 200, 200 korokoro. So hiyo pesa tutapata wapi? Hatuna cha kukula, hatujalima shamba. Sisi kama watu wa Long pale huko chini, so hatuna mashamba, tuko na mashamba lakini sasa tunazozana na ule rafiki yetu.
Mimi ni mwana bodaboda, nafanya hapa Kapsowar. Mafuta imepanda na hakuna hapa wateja. Tunatarajia Ruto atupunguzie mafuta hata ikuja angalau 150 ama 130 ndio at least tupate kitu.
Na kama uchumi imepanda sasa, hata watoto wanamaliza shule, kumaliza shule hakuna kazi, hakuna certificate kwa manyumbani, na saa hiyo hawa na wameanza kunywa pombe, hakuna kazi kwa hii Kenya. Sijui tutafanya namna gani. Mwambia Bwana Ruto hii, kama unaenda ndani uangalie kazi ya vijana. Vijana anakunywa pombe, wengine wanapanda bangi, anaingia kwa forest huko, anapanda kwako. Sasa hakuna kazi ya kufanya, kazi yao kunywa pombe na kupiga wazee. Kupiga jioni wanakuja kwa sanda, wanaangalia mzee ile ameseka iko pesa na sika na weka chini na kuchukua pesa.
Tunaomba kabisa, nyi mumeona kwa mtandao kila kukicha watu wa Marakwet wameumia kwa kuuawa kiholela, na sisi hatuna shida na majirani, hatuna shida na mtu yeyote, lakini sisi tumeumia kwa miaka mingi sana tangu independent. Sisi hatujaona manufaa yote ya serikali kutusaidia kwa usalama.